Yes, karibu sana wote, karibu sana wapenzi watazamaji wa Nteze Media, karibuni leo kwenye Nje Box ya Nteze Media. Karibuni sana. Kwanza ni washukuru sana kwa dhati wale ambao wanafanya hivyo kupitia Nje Box ya Nteze Media. Bila nyinyi mimi si lolote, si chochote. Na pia nawashukuru sana kwa dhati ambao wanipa nguvu kupitia Nteze Media. Nteze Media ni yako, Nteze Media ni ya kwako sana kweli kweli. Siku ya leo nataka kumzungumzia Feisal Salum Feitoto, ambapo hivi karibuni, hivi punde niliripoti wiki kadhaa nyuma kuhusiana na lake ambalo linahusishwa kuelekea Simba Sports Club, pia Young Africans wako humo na Kaizer Chiefs. Juzi Nasreddine Nabi, kocha wa Kaizer Chiefs, alikuwa Tanzania push deal la Feisal Salum Feitoto kuelekea pale bondeni Afrika Kusini, lakini mambo mengi yanazungumzwa kwenye vyombo vya habari hapa nchini Tanzania. Wadau wa soka hapa nchini Tanzania wanazungumza mambo mengi, na sisi kama Nje Box Nteze Media kazi yetu ni kufanya upembuzi yakinifu, hakikisha wale wote ambao wanakuwa karibu na Nje Box Nteze Media wanapata habari ambazo ni za ukweli na uhakika. Hili dili la Simba pamoja na Feisal Salum Feitoto kweli lipo, lakini bado haijathibitika Feisal Salum atatimkia Simba Sports kwenye msimu unaokuja. Lakini pia upande wa Young Africans, Feisal Salum Feitoto anahusishwa pia na Young Africans pia pamoja na Kaizer Chiefs pale bondeni Afrika Kusini. Kwa upande wa Simba Sports Club, Feisal Salum Feitoto mnyama Simba umewekea milioni 800 mezani na ofa nyingine nyingi kwa upande wa Feisal Salum Feitoto. Sign fee yes, milioni 800, mshahara wa milioni 50, ambapo kama akikubali kujiunga na Simba atakuwa anavuta milioni 50 kwa mwezi pale kwenye kikosi cha wazee wa ubaya ubwela. Performance ya Feisal Salum kwenye msimu huu wa 2024 2025 una tofauti mkubwa kabisa kwenye msimu ule ambao aliperform 2023 2024, ambapo alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao amefunga magoli mengi, assist za kutosha, lakini mpaka sasa ana assist nyingi kuliko magoli. Performance yake bado haijawa kwenye ubora kama msimu ule ulioisha. Kwa kitu ambacho kinamfanya yeye kuwa bora zaidi na kuwa juu kwenye performance ni performance yake ambayo anaionyesha, na timu nyingi zinavutika na uwezo wake. Upande wa Simba Sports wanahitaji huduma namba 10, na pia kupitia kocha Fadlu Davids amethibitisha kabisa siku ya mchezo wa Al Masry pale kwa Mkapa Dar es Salaam, ilikuwa tarehe 8 ya mwezi wa 4 mwaka 2025. Alizungumza Simba kuelekea msimu ujao wa 2025 2026 atahitaji namba 10 local player wa Kitanzania ambaye huyo atakuja kufanya makubwa kabisa kwenye soka la Tanzania na pia kombe la klabu bingwa barani Afrika kuelekea msimu unaokuja. Simba Sports wanahitaji hiyo huduma ya Feisal Salum Feitoto na pia performance yake kwenye kiwango cha juu kabisa kuhakikisha anasaidia na Jean Charles Ahoua pale juu, pia performance ya Elie Mpanzu na wengine ambao watakuwa kwenye performance ya oil piki kubwa kuelekea msimu unaokuja. Simba Sports Club wao kama timu hawajaweka wazi kuhusiana na dili hili la Feisal Salum Feitoto kudondoka Simba Sports Club. Sisi kama Nje Box Nteze Media kazi yetu ni kuwa karibu na wewe muda wote kuhakikisha tunakusogezea yale yote mazuri na bora zaidi kuhusu swala la usajili, teteza usajili dirisha kubwa hapa nchini Tanzania. Kama dili ikiwa wazi na zile za kunyapianyapia zikiwa ziko wazi, sisi kama Nteze Media tutakuwa na wewe wote, wadau wa soka, wapenzi wa soka hapa nchini Tanzania, nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Nteze Junior, pita kwenye page ya Hassan Nteze Junior pa Instagram. Pia pita kwenye page ya Nteze Media TZ pa Instagram, mambo yalikuwa ni mazuri kabisa. Shukrani sana kwa dhati kwa wote ambao wameshafanya hivyo, wamecomment, wamelike na wameshare, pia wamesubscribe Nteze Media, wamekuwa ni mazuri kabisa. Hii ni Nje Box Nteze Media, Nteze Media ni yako, Nteze Media ni ya kwako.